Zitakuwa bayana siri.
Ndugu wapendwa katika Uislamu, shekhe wetu, viongozi wetu, wazazi waliopo na wanafunzi kwa ujumla, nachukua fursa hii kwanza kuwahusieni lile ambalo napaswa kuihusia nafsi yangu, suala la kumcha Allah tabaraka wa taala. Kama ambavyo anwani ya kikao imeshafahamika, tupo karibu na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ikiwa hivi ndivyo ilivyo katika mafunzo ya dini yetu bora, dini ya Kiislamu, imamu mbora katika maimamu wakubwa katika umma wa Kiislamu, imamu anayejulikana kama Imamu al-Bukhari. Imamu huyu ameweka maneno katika kitabu chake kinachoitwa Sahihu al-Bukhari akisema, al-ilmu qabla al-qawli wal-amali, elimu kwanza, kabla hujasema lolote ulipatie maarifa yake, lakini kabla hujatenda lolote hicho kitendo ukipatie maarifa yake. Ikiwa hivi ndivyo ilivyo, wale waliotutangulia kuishi katika umma wa Kiislamu, maswahaba na waliofuatia maswahaba, wao walikuwa katika kila jambo ambalo lipo mbele yao la kiibada, walikuwa wakitengeneza vikao kwa ajili ya kuelimishana, kupeana mafunzo juu ya jambo hilo, ili watakapoingia katika jambo hilo wajue kipi cha kufanya na kifanywe vipi na kipi si cha kufanya. Kwa nafasi hii na muda huu, kwenye hizi dakika ambazo niko nazo, tufungue mazungumzo yetu na maneno bora, maneno mema. Aya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sura ya pili, Surat al-Baqara, Allah amesema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii ambayo inafahamikana na Waislamu wote anasema, enyi Waislamu, enyi waumini, nyinyi mmefaradhishiwa funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kufaradhishwa kwa ibada ya funga mmefaradhishiwa kama walivyofaradhishiwa walioishi kabla yenu. Kwa maana umma huu wa Mtume sallallahu alaihi wasallama sio ndio umma wa kwanza kutekeleza ibada ya funga. Walifunga na sisi tukawekewa ibada hii. Lakini kwa sababu mwanadamu ni mtu ambaye anapenda kutoa nguvu zake kwenye jambo fulani baada ya kufahamu ukubwa wa ujira ambao analipwa, Allah akasema la'allakum tattaqun. Hii ibada ya funga tumeiweka ili muweze kufika katika uchamungu. Sasa kama tu ni kufika katika uchamungu, kuna msukumo gani kwetu sisi wa kuijali na kuithamini na kuiandalia mazingira mapema ibada ya funga? Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya maarufu katika surati An-Naba amesema, inna lilmuttaqina mafaza, hakika ni wacha Mungu tu peke yao ndio ambao watakaofaulu. Kwa hiyo ikiwa watakaofaulu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni wale ambao tu ni wacha Mungu, sasa katika yale ambayo yanatufikisha katika ucha Mungu ni swala zima la ibada ya funga kwa ujumla, lakini hasa funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu mnaonisikiliza, maneno haya kama mepesi lakini sio mepesi. Ukikuta sehemu pametajwa ujira mkubwa, ujue panahitajika nguvu ya ziada kwenye kulifanya hilo ili uyapate hayo malipo. Sasa angalia Anachoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam katika al-Hadithul Qudusi, anasema idha kana yaumu sawmi ahadikum fala yarfuth wala yaskhab, kwamba ikifika siku ya funga, mmoja wenu akifunga funga ambayo inatufikisha katika uchamungu, uchamungu ambao Allah amesema ndiyo sifa pekee ambayo itawaingiza peponi waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa katika adabu za funga, ili funga yako ikufikishe kwenye haya malipo, anasema ukifunga wewe usiwe na maneno machafu. Hapa tunakatazwa tukiwa tumefunga tusiwe na maneno machafu, maneno mabaya, maneno yote machafu, maneno yote mabaya. Mtu atakapokuwa katika ibada ya funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi funga yake itampatia hayo matokeo ya yeye kuingia katika wachamungu. Lakini jambo la pili, kwamba huyu mfungaji baada ya kujizuia na maneno machafu na maneno mabaya, tukaambiwa pia mtu akifunga asiwe ni mtu wa kupiga makelele. Panahitajika nidhamu ya hali ya juu. Kwa sababu gani? Kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema kullu amali bani adama lahu, matendo ya mwanadamu yote ni yake, ila saum, isipokuwa funga, fa innahu li, hiyo ni yangu mimi. Sasa Allah anasema matendo yote tunayafanya ni yetu sisi, lakini funga ni yake yeye. Ikiwa funga ni yake yeye, hapa anatuambia ukifunga fala tarfuth wala taskhab, usiwe ni mtu kupiga piga makelele, usiwe ni mtu mwenye maneno machafu, maneno mabaya. Sasa wasia wangu kwenye neno langu la kuipamba hafla hii kwamba funga itakapoingia, mwezi wa Ramadhani utakapoandama, tuhakikishe huu msingi tunaishi nao, tusio na maneno machafu wala tusio ni watu wa kupiga makelele. Na haya maneno machafu sio lazima utoe sauti. Kwenye maneno machafu si lazima utoe sauti. Mtu anaweza akatoa maneno machafu hata kupitia hii mitandao ya kijamii. Mtu anaweza akawa na simu yake kwenye WhatsApp kwa mfano, ameingia huko kwenye mitandao mingine, akawa na maneno machafu, maneno mabaya ambayo hayamfurahishi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe kuyafanya haya, funga yako haitakuwa na tija yoyote. Ili ufanikiwe, lazima uhakikishe unakuwa makini kwenye hichi kipengele, sio na maneno machafu wala usiwe ni mtu wa kupiga makelele. Mara nyingi vijana wetu bodaboda, kuna wakati wanafanya fujo, makelele na pikipiki zao. Sasa mtu akiwa amefunga akafanya yale makelele, kwamba makelele yale yanapunguza ujira wa funga yake, kama ambavyo mimi na wewe hizi simu zetu tulizonazo, kadiri unavyoitumia simu yako ndivyo zile dakika zinavyopungua, ndivyo ile banda yako inavyopungua, na ndivyo hata chaji kwenye simu inavyopungua. Sasa ili tubaki salama, mimi na wewe katika funga zetu, tusiwe na maneno machafu wala tusipige makelele. Lakini lingine tukaambiwa mwezi wa Ramadhani mwezi wa kukubaliwa maombi, ni waktu istijabati da'wati, ni kipindi cha kuitikiwa maombi. Muislamu anatakiwa aombe sana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuanzia kuchomoza kwa alfajiri mpaka kuzama kwa jua. Kwa nini? Kwa sababu ni katika fursa nzuri ambazo Allah amezichagua. Kupitia fursa hizi tutakapomwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atatufanyia wepesi. Mara nyingine kuna mambo Allah anatupa kwa ajili ya kutufundisha sisi tuwe hivyo mahusiano yetu sisi na yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tushike vizuri hichi kipengele. Kuna wakati kuna mambo tunakuwa nayo, kuna mazingira fulani tunayaishi, mazingira hayo yanakuwa ni kama vile ukumbusho kwetu sisi, tunatakiwa tuwe hivyo na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nipo katika hichi kipengele cha maombi, kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah amejalia kuna mambo.
Samahani kwa kukatiza, samahani. Mnaongea sana, mnapiga kelele. Mimi natoa tahadhari. Mnaongea sana huko nje, mnanisikia? Mnaongea sana, mnapiga kelele. Nimkatisha ustadhi kwa sababu anazungumza mazungumzo mazuri, ambayo yatakuja kutusaidia sisi na kama Allah akitujalia kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Please, acha kelele. Mimi nikimaliza hapa, yani ustadhi akimaliza, nauliza maswali. Na mnajua jinsi ninavyoulizaga, huwa siangalii mkono ni mtu yoyote. Sasa wala uko usijibu. Endelea.
Naam. Kwa hiyo kuna mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaeleta katika mazingira yetu, ikiwa ni mafunzo kwetu tuishi hivyo na Allah. Tupo katika kipengele cha maombi, kwamba mwezi wa Ramadhan ni kipindi kizuri cha kuitikiwa sana dua, tukithirisha maombi. Nikija mfano wa simu tulizonazo, ukaenda dukani ukanunua vocha ya shilingi 1000 kwenye mtandao wote ulionao, ile shilingi 1000 ukaitumia katika matumizi ya kupiga, ukampigia mtu, utazungumza muda mfupi sana, ile 1000 yako itakuwa imemalizika. Lakini hiyo hiyo 1000 kuna mazingira wameyaweka, wameandaa watu wa mitandao, kuna kuomba. Ukiomba muda wa maongezi kwenye hiyo 1000 unaweza ukaitumia hata wiki nzima, hiyo hiyo 1000. Kwa hiyo kuna kipengele cha maombi, ukiomba unapata faida kubwa, usipoomba faida yake inakuwa ni kidogo sana. Allah Subhanahu wa Ta'ala anajua shida zetu, ana uwezo wa kuzitatua shida zetu, lakini ametaka tumuombe yeye. Sasa mtu asije akalalamika, mbona Allah ananiona nateseka, mimi ni mgonjwa naumwa, haniponeshi, mimi nina njaa, Allah hanifanyii wepesi wa riziki. Allah anataka umuombe, kama ambavyo ukinunua vocha ya shilingi 1000 unaomba muda wa maongezi, unapata muda mrefu wa maombi. Kwa hiyo jambo la pili katika mambo muhimu katika mwezi wa Ramadhani ni mimi na wewe kukithirisha maombi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu wazuri katika Uislamu, jambo lingine katika mambo muhimu katika mwezi wa Ramadhani, tufahamu mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa Qur'an. Shahru Ramadhana shahrul Qur'an. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa Qur'ani. Na sisi tunafahamu kwamba tumeelezwa katika vitabu barakatul Qur'ani fi sab'ati ashiyaa. Baraka ya Qur'ani ipo katika vitu saba. Hii Qur'ani ni kitabu mubarakun anzalnahu mubarakan, ni kitabu ambacho Allah amekiteremsha kina baraka. Qur'ani ni kitabu chenye baraka, ni maneno ya Allah, maneno yenye baraka. Sasa baraka ya Qur'ani ipo katika sehemu saba. Sehemu moja katika hizo sehemu saba, taallumul Qur'ani, ni kujifundisha Qur'ani. Almar'u lamma yata'allamu alquran, mtu anapotenga muda wake akaanza kujifunza Qur'ani, pale anaipata baraka ya Qur'ani. Wewe ambaye unataka baraka ya Qur'ani, tenga muda wa kujifunza Qur'ani. Mwezi mzuri kabisa wa kujifunza Qur'ani ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama anaeleza mama yetu Aisha radhiallahu anha kwamba kana ajwadu nasi, Mtume alikuwa ni mkarimu sana wa watu, wa ajwadu ma yakunu fi Ramadhana, lakini ukarimu wake ulikuwa ukizidi katika mwezi wa Ramadhani, hina yalqahu Jibrilu yudarisunahu alquran, pale ambapo anaijua na Jibril. Jibril akija wanasomeshana Qur'an, wanasoma Qur'an, huyu anasoma, huyu anamsikiliza. Sasa baraka ya Qur'ani, sehemu ya kwanza ni wewe kujifunza Qur'an, lakini sehemu ya pili katika kuipata baraka ya Qur'ani ni wewe kuisoma Qur'ani. Kile ulichojifunza ukaisoma Qur'ani, hata kama ni surat al-Fatiha, hata kama ni surat al-Ikhlas, wewe kuisoma Qur'ani ni baraka ya Qur'ani unaipata. Qur'ani herufi moja ni thawabu 10, lakini ikisomwa nje ya mwezi wa Ramadhani, ikiingia katika mwezi wa Ramadhani, thawabu zake anajua Allah Subhanahu wa Ta'ala ni nyingi kweli kweli. Ndio maana unakuta maulamaa wetu wanatueleza hao maimamu wetu wanne, Imamu Abu Hanifa, Imamu Maliki, Imamu Shafi'i, Imamu Ahmadi, hawa mwezi wa Ramadhani walikuwa wakihitimisha Qur'ani zaidi ya mara 5, 6, 7. Qur'ani na wao, wao na Qur'ani. Mimi nakumbuka kuna mwalimu mmoja amenifundisha, Allah muhifadhi, ni mtu mzima, alikuwa na miaka kwenye 70 na 2004, 2005.
Ilikuwa Ramadhani ya kwanza, ni mtu mzima ana miaka 75 kwenda mbele, lakini Ramadhani ya kwanza anasoma Qur'ani nzima. Akiswali alfajiri anashika msahafu wake anasoma, akichoka anapumzika, akiamka anasoma mpaka karibia anajua kuzama, anakuwa amemaliza kusoma Qur'ani. Kwa hiyo mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kuisoma sana Qur'ani. Kwa nini iwe hivyo? Kwa sababu ndio mwezi ambao hii Qur'ani imeteremshwa. Huu mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambao Mtume sallallahu alaihi wasallama amepewa utume katika mwezi huu. Lakini baraka nyingine ya Qur'ani inapatikana katika kuisikiliza Qur'ani. Qur'ani unapoisikiliza unapata baraka zake. Qur'ani ina malipo mengi na fadhila nyingi zipo ndani yake. Sasa niambie, Qur'ani ikisomwa ndani ya swala, niambie kuisikiliza Qur'ani ndani ya swala. Kwa hiyo ndugu zangu, katika mambo muhimu ambayo naiasa nafsi yangu na kuwaasa nyinyi, Ramadhani itakapoingia, hebu tutenge muda kwa ajili ya kuisoma Qur'an, tutenge muda kwa ajili ya kujifunza Qur'an, tutenge muda kwa ajili ya kuisikiliza Qur'an. Naamini ule muda ambao nilipewa utakuwa umefika mwisho. Niwaombe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni katika wale ambao wanasikiliza na
Zitakuwa bayana